Kwingineko, vijana huko kaunti ya Nandi wametakiwa kujiunga na taasisi za kiufundi ili kupata mafunzo mbalimbali ambayo yatawawezesha kujitafutia ajira. Kwa maelezo zaidi, huyu hapa Daniel Korir.
Kaunti ya Nandi ni mojawapo ya kaunti ambazo zina idadi kubwa ya vijana ambao hawana ajira, na kulingana na Tanui, taaluma zinazofunzwa katika taasisi za kiufundi zitawapa uwezo vijana hao kujikimu kimaisha.
Kazi ni kazi. Tungependa kuwahimiza wajue ya kwamba tukiwa katika ile hali ya kutafuta kazi as in white collar job, that inawezekana pia mtu ujiajiri mwenyewe. So hapa Nandi tumeweka budget kubwa kama kaunti letu kuhakikisha kwamba tumeweka bidhaa kama computers, equipments na kujenga vilevile mashule ama madarasa, masebuleni penye wanaishi, ili tuweze tuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wako katika ile hali mzuri ya kusoma.
Mashindano hayo ya ubunifu yaliwaleta pamoja wanafunzi wanaosomea masomo ya uhandisi, teknolojia, ukulima, upishi na hata ususi. Kwenye mashindano hayo, vijana walioibuka washindi walipata kutuzwa.
Tungependa kujua what is this unique product ambayo wameweza kufanya. Ya pili ni relevance, hiyo jambo ambayo wanajifunza iko iwe inaweza kutoa suluhisho katika maisha ya kawaida ya kila mtu.
Hii competition nitasema imetupea moyo, imetutia moyo. Tumeanza kuona mahali tunaweza kuimprove, mahali tunaweza tumia the available resources, na imepea wanafunzi wetu waone hata kaunti mzima ianze iweze kuona importance ya kukuja kusoma kwa vocational training center.
Hii sola tulitengeneza ilikuwa inatumia jua, kazi yake ilikuwa kuheat maji, na hiyo maji inaweza tumika labda kuogea, kuosha vyombo na kadhalika.
Inadaiwa kuwa ukosefu wa ajira umesababisha vijana wengi kujiingiza katika uhalifu na utumizi wa mihadarati. Hafla hii ya kuwatuza wanafunzi wanaosomea masomo mbalimbali katika taasisi huku Nandi ni njia moja ya kuhakikisha kwamba wameweza kunufaika katika sekta mbalimbali.